Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Talent TV, karibu tena kwa saa mwingine huu tunakutana kuhabarishana kwa habari za michezo na burudani. Ikiwa bado hujasubscribe, kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii, pia gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Aliswale Kinizali mchana, pia utakuwa hujakosea bwana. Leo kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari. Simba Sport Club alikuwa anazungumza mama au alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa mambo ambayo ameweza kuzungumza tunayo hapa na tunakusogezea kama ifuatavyo. Kubwa zaidi ni kwamba watu walikuwa wanajiuliza vipi Simba Day, nani atacheza na mnyama? Sasa jibu ni kwamba Simba Sport Club atacheza dhidi ya Power Dynamos na uwanja utakuwa ni Mkapa Stadium saa 1 kamili usiku. Siku itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 2023, siku ya Jumapili. Kwenye wenyewe wanasema wageni wetu wa Simba Day 2023 watakuwa ni Power Dynamos kutoka nchini Zambia. Lakini pia kutoka kwa ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Ahmed Ali, wakati anazungumza na wanahabari anasema kwa upande wa viingilio, sisi kama klabu tunahitaji fedha, lakini kwenye tamasha tunahitaji zaidi mashabiki. Wanasimba waje zaidi, ndio maana tunawatafuta wadhamini wa kusaidia gharama. Tunajali zaidi maslahi ya wanasimba. Viingilio vya Simba Day ni Platinum itakuwa ni shilingi 200,000, VIP A itakuwa ni shilingi 40,000, VIP B itakuwa ni shilingi 30,000, VIP C itakuwa ni 20,000. Machungwa rangi itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000. Anasema kispika kinarudi mtaani kuwaita wanasimba kwenye Simba Day. Tunaenda kuwaonyesha kwamba uwanja wa Mkapa ni mdogo sana kwa Simba kujaza. Waliopandisha kibegi kwenye mlima Kilimanjaro, watu wote 9 tutawalika kwenye Simba Day na watapata nafasi ya kutambuliwa na mashabiki kwenye siku ya tamasha letu. Kikosi kitarejea kutoka Uturuki kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti mwaka 2023. Haya ni maneno ambayo amezungumza Ahmed Ali kupitia kwenye press hiyo conference ama mkutano na wanahabari. Bwana, kufikia hapo nasema hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, langu jina Ali Swaleh, kinitalimshana pia utakuwa hujakosea. Kaa nasi, achia comment pia tufahamu kwamba wewe unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwa heri.